Bana, turudi katika kile ambacho tulikuwa tunazungumza. Tumeitazama usajili wa Simba ambao wamefanya na kocha pia namna gani ambavyo anataka kuboresha kikosi katika eneo la mwisho. Kwa namna ambavyo Mangungu nimepiga naye story, naona kama alikuwa hataki kusema ukweli wa jambo ambalo lipo. Unafikiri ni sahihi kwa hiki ambacho amekifanya ama ndio inapaswa kwa hivyo mwenyekiti amwachie msemaji ndo akaungurume? Inawezekana pia, lakini ni sahihi. Martin, unasemaje?
Yani hapo kuna miscommunication kwenye utawala. Mfano unapompa ruhusa Ahmed Ally kwamba nenda ukaseme hiki na hiki, kwa sababu mpaka kwenda mbele ya watu kusema, Ahmed Ally ashapewa ruhusa na viongozi, kasha yani taarifa tayari ishakuwa confirmed kwamba nenda ukaseme 1 2 3.
Ndio.
Lakini kiongozi mkuu unapokuja na wewe unakanusha au unakuwa si mwazi kwenye kutoa taarifa, alafu msemaji wako akaja akatoa taarifa ambao wewe hukuwa mwazi, hiyo inaonyesha kwamba kuna gap kubwa la mawasiliano katika uongozi wa Simba, kitu ambacho si kizuri. Yani kinatafasiri kama kuna, yani kama hakuna chain nzuri ya mawasiliano ndani ya uongozi.
In short, labda kauli ambayo inaweza ikawa inaeleweka ni kwamba Mangungu amejitenga na Simba au Simba imemtenga Mangungu. Maana yake issue ya Fadlu Davids kuhitaji striker kila mtu alikuwa anajua.
Ya sure.
Ndio.
Ahmed Ally, yes, Ahmed Ally amekuja kuzungumza kwamba wana mpango wa kuja kusajili striker na yuko angani hivi sasa.
Kaisema kwenye press
Kwa hii issue kama Murtaza Mangungu anashindwa kuconfirm, anasema kwamba hawana huo mpango, maana yake klabu ya Simba imemtenga Murtaza Mangungu kwenye shughuli za uendeshaji wa klabu. Kwa hii issue ilianza kuzungumzwa na mtu wa ufundi ambaye ni Fadlu Davids, then afisa habari amekuja kugongelea msumari wa mwisho. Lakini wewe kama unajua kwenye hivi vilabu vyetu, msemaji mkuu wa hivi vilabu kwanza ni mwenyekiti, ndiye msemaji namba moja, ndiye mtu ambaye anasimama kuweza kuizungumzia club.
Ndio.
Anawawakilisha wanachama Mangungu.
Yes, ndiye mtu ambaye anatakiwa kuzungumza, ndiye msemaji wa mwisho. Kwa hiyo kama mwalimu amezungumza kwamba anahitaji striker, then afisa habari anakuja kuthibitisha kwamba striker yupo na yuko njiani anakuja, then wewe mwenyekiti unasema kwamba hizo taarifa hazipo. Maana yake ni either Mangungu anatengwa ndani ya Simba au Simba imemtenga Mangungu. Yaani kuna mmoja au Mangungu anajitenga ndani ya Simba. Yaani Mangungu anajitenga ndani ya Simba au Simba inamtenga Mangungu, kwa kuwa hii ni issue ambazo huwa zinazungumzwa ndani. Bana, mwalimu amezungumza hivi, tuna uhitaji wa striker. Je, kwa hao wachezaji ambao tumewasajili kuna nafasi ya kuweza kuongeza idadi ya strikers au hakuna nafasi ya kuweza kuongeza strikers? Bana, kwa kile ambacho amekizungumza mwalimu, tunaamini kwamba tuna nafasi ya kuweza kuja kuzungumza, kuja kuongeza hiyo nafasi ya striker. Kwa wote mnatoka na jibu moja, kwa maana ya kwamba tunakwenda kutafuta striker.
strike.